Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa barabara hii. Tunamshukuru sana, makofi mengi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jimbo letu la Vwawa hatutaweza kumsahau rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia sana. Kwa mwaka huu anatujengea barabara za lami tatu kwa wakati mmoja. Hii ni kilomita 11.1. Iko barabara nyingine inatoka hapa inaenda hospitali ya mkoa inaenda mpaka Asamba, naye inawekwa lami ya TANROADS. Mama Samia ameweka lami, mambo safi. Kama hiyo haitoshi, ametupatia lami inajengwa kuanzia njia panda ya Iyula mpaka Idiwili, kilomita 21 imeanza kujengwa. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama rais? Kama hiyo haitoshi, Vwawa na Mbozi tulivyo na bahati, barabara kubwa hii inatoka Igawa, inatoka Dar es Salaam inakuja kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Mama Samia ameamua ipanuliwe iwe ni njia nne, zitakuwa sasa njia nne zinakwenda huko, na tayari mkandarasi ameshapatikana, wako kwenye hatua ya kuja kuanza kazi. Nani kama Mama Samia? Wanavwawa, tutatenda dhambi kubwa, tutafanya kosa kubwa kama tutamsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mimi na mbali leo tunafanya jiwe la msingi hapa, kuna miradi mingine tunaenda kuifanya, tunazindua chuo kikuu, tunaenda kule kwenye chuo kuangalia chuo kikuu cha walemavu. Lakini kwa sababu ya muda, Wanavwawa, ni waombe mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya, kwa maendeleo anayotuletea, tuendelee kumwombea ili awe na afya njema, aendelee kutupatia fedha tutekeleze miradi mbalimbali. Baada ya kusema hayo, naitwa Japhet Hasunga, mbunge wenu wa jimbo la Vwawa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati ya kipekee sana, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu wananchi kwa namna pekee ambavyo mmejitokeza kwa wingi sana, mafuriko ya ajabu, kusherehekea na kulaki Mwenge wa Uhuru. Ndugu zangu wapendwa, mnaonyesha nyinyi ni watu wema sana, wazalendo, lakini pia mnatambua kazi kubwa na mzuri ambayo kimsingi inafanywa na serikali chini ya usimamizi wa Jemedari Mama Mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wananchi wapendwa sana, jipongezeni kwa makofi mingi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa barabara. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kuona maendeleo ya mradi ulipofikiwa, sambamba na kuangalia ubora na viwango, lakini pia kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli na akisi na inaendana na matokeo halisi ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa sana niendelee kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika ni kwa mahusiano mazuri ya kidiplomasia alionayo Mheshimiwa Rais ndio ambayo kimsingi anafanya wadau wa maendeleo pamoja na mataifa mbalimbali kuwa na uchu wa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuleta misaada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wadau wetu wa maendeleo European Union kuendelea kufanya kazi kubwa na nzuri, ikiwa ni pamoja na ufadhili wa barabara hii. Ndugu zangu wapendwa, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana kwake. Lakini pia nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza wadau wetu wa maendeleo Umoja wa Ulaya kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa dhati serikali pamoja na Mwenge wa Uhuru unatambua michango yenu, hongereni sana. Serikali na taifa linawashukuru kwa michango yenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sema maneno niseme kwa namna pekee baada ya ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya. Kwanza kwenye nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri kabisa, lakini kwa namna pekee kwa hatua ambayo mradi umefikia, niseme kazi kubwa na kazi nzuri inaendelea kufanyika mpaka hatua hii, ubora na viwango vimezingatiwa kwa hali ya juu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukitambua thamani na umuhimu wa mradi, Tuendelee kufanya usimamizi mradi ukamilike kwa viwango na ubora, lakini kwa wakati uliopangiwa, ili uende kuwasaidia wananchi kama ambavyo tayari imewasilishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tunaridhika na maendeleo ya mradi wetu na kwa hakika tuko tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kunisikiliza na kazi.
Makofi na vigelegele.
Jiwe hili la msingi la mradi wa ujenzi wa barabara ya Ilolo Ndolezi limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023 ndugu Abdalla Shaib Kaimu tarehe 4 mwezi wa 9 2023. Vigelegele.